Mtoro TV.
Na moja katika sababu zilizotufanya tukawa mbali na Allah, nitawaambia leo ndugu zangu, moja katika sababu zilizotufanya tunakimbia, tuko mbali na Allah ni qaswatul qulub, qaswatul qalbi, ususuavu wa moyo. Ndugu zangu, moyo ni kiungo muhimu sana, na ndio maana Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu hatizami uso wako, sura yako. Mahalu nadhari ni moyo. Huo moyo sasa ukiwa umeharibikiwa, huo moyo sasa ikiwa hauna thamani, hautizamwi, sasa unakuja unapata kasawa, yani swalaba, na kuwa mgumu, na ugumu wake unasababishwa na haya mambo. Zamani walimu wetu walitusomesha kitabu kizuri kidogo, lakini kina manufaa. Nakumbuka, nafikiri faslu asadis, tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Zubad, Matnu Zubad. Matnu Zubad, kuna ubeti unasema fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi, fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun kasi. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi ndani yake. Moja nilikuwa nimesomeshwa huu beti, si tulikuwa tukiimba fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi. Maana yake ni nini ubeti? Fashahwatu nafsi, matamanio ya nafsi. Matamanio sote tunajua, ule kutamani na kupelekea mtu kufanya maasi, na asi kubwa, dhambi kubwa, zinaa na liwat na vitu vingine vinavyofungamana na hayo. Shahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi, tarakumu dhunub, mujibatani qaswata alqulub. Hivi vitu vinarithisha moyo kususua, ukavu wa moyo. Sasa nani asiyetenda dhambi? Sote tunatenda dhambi, lakini sasa yale madhambi yanapishana, yale madhambi yanatofautiana. Tikrar, kuzama mtu akawa haoni toba, harudi nyuma, haleti istighfar, hafanyi maombi, yeye anaendelea na kuyoyoma katika bahari ya madhambi, dhambi juu ya dhambi. Yeye maisha yake 24/7 ni aswi. Moyo unakwenda kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, unakwenda kufunga hivi, unakuwa mzito, salaba. Ndio maana ya kasawa, kaswa, kaswatul qalb. Moyo ukikosa vitu vitatu ndio unaitwa moyo uliosusua. Dhahabu lin, ule ulaini ukawa umeondoka. Dhahabu rahma, ile huruma ikawa imeondoka. Dhahabu lkhushu, na ile khushu ikiwa imeondoka, moyo unapata nini? Kaswatul qalb. Jitafute wewe katika ulaini wa moyo, katika khushui ya moyo na huruma. Hivi vitu vitatu kama huna wewe, una kaswatul qalb. Wa inna abada qulubi nnasi, na nyoyo zilizokuwa mbali kweli kweli, min rabbina arrahim qalbun qasi, mbali na Mola wetu mwenye huruma ni ule moyo uliosusua. Sasa moyo ukisusua, ndio pale wewe unaona upuzi tu swala. Ukisikia mawaidha wewe unaona hawa wanatafuta sifa, wanataka hela tu, hao hawana kazi ya kufanya, wamepata nini kutokea watoe mawaidha? Ukiambiwa zaka unasema pesa zangu nimezitafuta kwa shida, nimpe mtu nisiyemjua. Ukiambiwa twende tukahiji Maka, unasema nikafanye nini Maka, nikahiji nini? Moyo mgumu, hauingii kitu.
Ukiambiwa birrul walidain usema hawana maana yoyote hawa wazee. Ukiambiwa mama, ukiambiwa mke, ukiambiwa mume, ukiambiwa, hakuna kitu wewe unachokiona kizuri, kwa sababu moyo unaakisi kila kitu. Ile ladha na tamu ya ibada huioni, moyo umesusua. Kwa hiyo dawa yake moyo upate khushu. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah anasema adhabu kali kwa watu waliosusua nyoyo zao wakawa hawamtaji hata Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, iyyakum wa kathrata alkalam, kaeni mbali sana na maneno mengi, fa inna kathrata alkalami, kwa sababu kuwa na maneno mengi ndani yake kunarithisha kaswatul qulub, kunaleta ususuavu wa moyo. Wewe ukisema sana utafanya madhambi mengi, utasema ya upuzi mengi, hakuna dhikri. Iyyakum wa kathrata alkalami min ghairi dhikrillah, sio dhikri ya Allah, maneno mengi tu ya upuzi. Kwa nini inaleta kaswatul qulub? Sasa tufanye nini? Tafuteni khushu, tulainishe nyoyo. Niwape kisa kimoja. Imam, kifika wakati wako nini? Kuna bwana mmoja mnamsoma au mnamsikia nyinyi katika historia, anaitwa Fudailu ibn Iyad. Huyu alizaliwa mwaka 107 Hijria. Unaweza ukatasawar ni karne gani amezaliwa. Mwaka 107 Hijria, kafa 187. Kwa hiyo kaishi zaidi ya miaka 80. Kwa ajili huyu mwana anaitwa Fudailu ibn Iyad. Alipokuwa kijana kama hapa mbele naona vijana wengi, alikuwa qati'u tariq, yani mwizi, tena robbery with violence, wale watu wa mabavu. Na alikuwa ametahasas wizi wake ye kuwaibia mahujaji tu. Mahujaji wako kwenye msafara, anawasubiri, anawaibia, anawaibia. Sasa anasema kuna kipindi alipendana na mwanamke fulani katika mambo ya vijana, unajua tena mapenzi yakishaamua kuingia yanaingia moja kwa moja na yanafanya uharibifu mkubwa katika nyoyo. Mpaka mmoja aliwahi kusema, lau khuyirtu bainahu wa baina abi lakhtartu alla akuna abaliya, lau ningeambiwa kati ya mpenzi wangu na baba nachagua nani? Nasema mimi nachagua nisiwe na baba. Mapenzi yakishakuwa yameingia katika moyo yanafanya mambo ya ajabu. Qais ibn al-Mulawwa alikuwa akisema khalilaya, anawaambia rafiki zake, in dhannu bilaila faqarriba liya an-na'sha wal akfana wastaghfira liya, ndugu zangu wakinikataza Laila hawa wazazi, basi nileteeni sanda, nileteeni jeneza, alafu muniombee dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, maanake sina tena uhai. Khalilaya in muttu min da'i sababata faabligha shabihata dawi shamsi minni salamia, nikifa mpelekeni Laila salam. Alikuwa hatari mapenzi tu. Hawa vijana wakishatekwa na mapenzi, unaweza ukawasikia wanasema maneno hujawahi kuyasikia. Mara nyingine anasema wa inni la astaghshi, angalia katika zile abiati zake, waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'da ma yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Ni yeye aliyosema maneno haya, anasema wa inni la astaghshi min ghairi na'asa, kuna wakati mwingine huwa najilaza na wala sina usingizi. Majnun Laila kwa jina lingine anajulikana. Mara nyingine huwa nalala lakini silali, la'alla khayala minki yalqa khayalia, huenda nikifumba macho hivi nikakuona hata katika ndoto. Huyu kijana anacheka sana, nafikiri na yeye shawahi kupita katika ngazi hizo. Unafunga macho hivi yani umuone katika ndoto. Yani kuna kitu kinaitwa jazanda kwa Kiswahili cha huko, yani image inakuja ile, ndio aliyosema Al-Busiri, naam sara qaif man ahwa fa arraqani. Hatari ukiingia katika bahari hiyo. Nasalullah salam. Vijana wetu tuwaombee dua sana, kwa sababu wakati huu wa leo huyu Fudail ibn Iyad kampenda mwanamke fulani. Sasa siku moja anamfuatilia fuatilia, akapanda mpaka kwenye sehemu ya juu kama ghorofa hivi ili amuone. Akifika kwenye nyumba ile akasikia sauti ya Qur'an. Sauti inasemaje? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Akifika kaingia katika moyo. Unajua ukiwa Muislamu madhambi unafanya tu, lakini kuna wakati wewe ukisikia mambo fulani, na miongoni mwa hayo mambo ni kama vikao hivi, utarudi kwenye asili yako. Kuna watu wengine wamerudi kwa sababu ya kusikia sauti nzuri tu ya muadhini wa masjidi ya Kichangani. Kutokea siku hiyo kaswali na hajatoka tena msikitini. Utarudi. Sasa huyu kasikia maneno ya Allah kwamba haijafika tu wakati kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zilainike kwa khashia na dhikri ya Allah. Aliposikia yale maneno akaganda. Nini? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala minal haqq. Aliposikia ile tu moyo ukatuliza, akajisemea mwenyewe katika nafsi yake, ana laqad ana ya rab, ana ana, imefika wakati ya Rabbi, wakati umefika, wakati umefika, wakati ndio huu. Pale pale akapiga U-turn, hakumtafuta tena mwanamke, akarudi, moyo umeshatindika, umeshapigika, umeshalainika. Na mtu akirudi unaona hali yake, ile body language yake inakupa habari, macho yanamlengalenga machozi, mi huku na aswi, mi huku natafuta wanawake, kumbe kuna habari kubwa huku tunatakiwa nyoyo zetu zilainike. La ta'tuni talbasuna thiyaba almuluki wa qulubukum qulubu dhiabi walakin ilbasu thiyaba almuluki wa alinu qulubakum min khashyati llah. Manabii waliopita walikuwa wakiambia watu wake, msije mmevaa nguo za kifalme, nyoyo zenu ni nyoyo za mbwa mwitu. Njooni mmevaa nguo za kifalme, lainisheni nyoyo zenu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wa Iyad baada ya kusikia maneno haya?
Hii ni Mtoro TV.